After school bash, of course, hii ni nani ya beach. Kwa hiyo nilitafuta nguo ambazo zinaendana na sehemu ambayo nipo. Of course hata nikipanda stejini sitavaa heels. Naelewa kutokana na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo nitaenda kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo nilivyovaa ni kutokana na ni design za beach ukiangalia.
Na nani ambao wamekuvalisha kwa haraka haraka?
Jojo ala design nywele, uso, makeup, kucha ni American Nails.
Na mara nyingi kwenye show zako unaonekana ni mtu wa kupania sana. Hii inakuwaje?
So napania, navaa tu vitu ambavyo ni tofauti watu wengine hawavai, ndio maana mnaona kwamba vile napania, lakini kitu ambacho mtu hawezi kufikiria, that's why.
Nadhani kuna mtu labda alikuwa role model wako wakati hujaingia kwenye muziki na ukasema nikiingia kwenye sanaa tu ya muziki mimi nitakuwa navaa style fulani. Ni nani huyo?
Beyonce, nilikuwa napenda Beyonce, lakini sasa hizi ninavyovaa simwangalii Beyonce wala, yaani naangalia ile choice yangu. Ukiangalia labda kina Cardi B ndo anavaa hivi, kina Nicki Minaj, yeah.
Na kwa haraka haraka unahisi nani mwingine ambaye kibongo bongo anakufuatia fuatia kwenye mavazi yako? Msanii.
Ambaye anavaa vizuri.
Yes.
Mimi napenda na admire anavyovaa Vanessa Mdee. Vanessa, she's doing good, anavaa vitu tofauti, yani huwezi ukajua katika akili yako. Of course leo atavaa atapendeza, ila sijui atavaa nini. Kwa najua ni hivyo, yuko hivyo.
Ishawahi kutokea ukavaa sare na msanii mwenzie kwenye show yoyote ile?
No. Hapana. Viatu.
Viatu. Ilikuwaje? Hebu tuhadisie kidogo.
Tulikuwa viatu vile vya kupanda mpaka juu. Ilikuwa show ya Arusha, I don't know, no, sio Arusha. I don't know ilikuwa show ya wapi. Nikakuta wasichana wote tumevaa viatu vya kupanda juu mpaka hivi. Havifanani lakini vyote ni design moja. Yeah.
Na ukafanya msanii?
No, kawaida. Yeah.
Ishawahi kutokea labda ukapania kuvaa nguo fulani, alafu ikafika muda wa show hiyo nguo ukaikosa?
Yeah.
Na uwaga reaction yako pia inakuwaje?
Na inani lose concentrate yangu hata ya show, kwa sababu nakuwa hata kama hivi leo hii look yangu nimeshapanga look kwamba okay navaa hivi, nikifika stejini nitavua, nitavaa kitu fulani. Kwa hapo ikaa ni tofauti, kwa ina maana mpangilio wangu wa show umeharibika. Yeah.
Na kwa kawaida tu normally waga unabadilisha nywele mara ngapi?
Kwa siku, kwa lini?
Yaani ikitokea kuna show mchana una show, usiku una show, wewe unaweza kubadilisha nywele au inakuwaje? Na
Inategemea, naweza hata nikarudia nywele moja, it's not bad.
kitu gani kwenye nidhamu kwako cha fashion unachokifanya?
Kuwa msafi, ku look nice, kuwa na muonekano mzuri all the time and kuwa na vitu unique.
Ushawahi kupanda stejini bila makeup? Ushawahi kupanda stejini bila makeup?
Sijawahi.
Kwa nini?
Sijui, haijawahi kutokea.
Basi asante.
Nashukuru.